Kenya imefikia hapa ilipo kwa sababu kubwa ya mambo labda tuseme kama matatu. La kwanza ni pamoja na udikteta wa Moi, ni ile willingness yake ya kuembrace mabadiliko, hatua zake za mwisho za kuretire, kwa sababu bado angeliweza akafanya upumbavu na uhuni kama ambao wanaofanya sasa hivi Tanzania, na bado angezorotesha democracy. Lakini kuna mahali naona alifika akaona the best way safe for him to leave power in peace, na akawa safe katika maisha yake na peacefully akamaliza muda wa maisha yake uliobakia ni kukubali mabadiliko, akaondoka kwa amani. Na waliokuwa wanamtarajia kwamba atafanya some kind of voodoo walishangaa sana, kwa sababu hata ile siku anaenda kukabidhi madaraka alienda peke yake almost, hakuna hata mtu aliyemsindikiza. So Moi, kama vile walivyo viongozi wengine wa Afrika walio embrace mabadiliko wakaondoka kwenye madaraka kwa amani kama Kenneth Kaunda, pia na yeye alichangia kwa kiasi kikubwa cha kuleta mabadiliko ya demokrasia nchini Kenya. Lakini pamoja na hayo, watu ambao wameleta mabadiliko makubwa sana nchini Kenya ya kidemokrasia ni wale waliopigania demokrasi kwa jasho, kwa damu, wengine hata ilifikia pointi maisha yao hayapo tena. Na waliopo wachache ambao wamepigania demokrasi sana nchini Kenya ni pamoja na Jaramogi Oginga Odinga, Mzee Martin Shikuku ambaye ni marehemu, akina Koigi Wamwere na huyu Raila Amolo Odinga ambaye ndio yuko sasa hivi. Ndio maana kama ukiwa unafuatilia sana Wakenya wanamheshimu sana wale walio na akili, wanamheshimu sana Raila Odinga. Raila Odinga hata sasa hivi ukimwangalia kama ana dementia fulani hivi, lakini amepitia kwenye mateso makubwa sana, hasa baada ya jaribio la mapinduzi ya kutaka kumpindua Moi. Nafikiri ni mwaka 86 if I'm not mistaken, ni 86, 84, I'm not mistaken. I'm not in a good memory about that event, lakini nafikiri ni miaka 80 hapo katikati hapo. Hilo tukio lilisababisha kukamatwa Raila Odinga. Amewekwa ndani muda mrefu sana, ameteswa mpaka amevunjwa mguu, ameteswa, wamenyweshwa mikojo yao wenyewe, wameteswa vibaya sana. Lakini hata baada ya kutoka akaweka urafiki na Moi, akafanya naye kazi, akaendelea kufight. Raila alikuwa na tactic nyingi sana za kuconcede, za kufanya urafiki, ili mradi tu kufikia lengo. Amefight kwa demokrasi ya Tanzania, ya Kenya kwa kufight for vyama vingi, new constitution, amefight for ugatuzi. Hata hii serikali ya majimbo unayoiona sasa hivi nchini Kenya ambayo imefanikisha sana uchumi wao na imerahisisha mfumo wa utawala, hata hii tume mpya ya uchaguzi ambayo inayofanya sasa, mtu ambaye anastahili credit kubwa sana ni Raila Odinga pamoja na wafuasi wake akina Orengo na wengineo. Now, swala lingine ambalo limechangia sana mabadiliko nchini Kenya ni mapigano ya 2017. I mean 2007, I'm sorry. 207. 207. Yamesaidia sana kufanya wajue kwamba if we play we will set our country aflame. Kwa hiyo ile hatua ile walioifikia ikawatisha kwamba if they continue to play those kind of stupid games ita destroy nchi yao, na at the end of the day everybody will suffer, wote watapoteza. Kwa hiyo wakaamua kuembrace mabadiliko. Lakini sasa napenda nizungumzie jambo moja ambalo limenisikitisha sana sana. Pamoja na mabadiliko wakati mwingine nchini Afrika, that's why wazungu wanasemaga sisi ni kama manyani and sometimes we should agree. Nchini Kenya, kwa hayo ndio yazungumzia wale waliopigania mabadiliko Kwa gharama kubwa. Hawakuwa wanapigania mabadiliko katika smooth environment, walikuwa wanapingwa, wengine hata kuhatarishwa maisha yao. Guess who aliyekuwa anaikuwa involved kwenye kuwapinga, kwenye kuwaumiza na mambo mengine kama hayo? Mojawapo kama akina Biwott, na mojawapo ni kama vijana wa Moi waliokuwa wana print pesa kuhonga watu, kuhonga goons, kupiga watu na vitu kama hivyo, kuhonga polisi, kupiga mabomu ya machozi. Mojawapo William Samoei Ruto alikuwa ni ndio kinara wa nafikiri Y2K, Youth for KANU 92, YK 92. Akiwa anaongozwa na mtu anayeitwa Jirongo. Sasa hawa kina Ruto hawa walikuwa ndio wanaotumiwa na Moi kuhonga vijana, kufanya fujo, kupiga watu, kuua watu and stuff like that. That's why some of the characters ambazo walikuwa wanazitumia nyakati hizo mpaka leo William Ruto anazo. Nasikitika sana baada ya sadaka kubwa ya kuweka Kenya hapo ilipo kidemokrasia, you find some people wanamshabikia William Samoei Ruto. I don't understand. Ni sawa sana sasa hivi Tanzania gharama kubwa tufikishe tupate katiba mpya, tupate ugatuzi na ni serikali ambayo iko na utawala wa sheria, serikali za majimbo nzuri na kila kitu, tuwe na uchaguzi ambao ni smooth, alafu kute kuna mtu anamshabikia Sabaya au Makonda akigombea urais. Exactly that's the same case. Kwa sababu hata hiyo urafiki wa, ndio maana Kenyatta amemkataa Ruto. Hata huo urafiki wa Kenyatta na Ruto ni kwa sababu Moi alipomtangaza Kenyatta akitegemea kwamba yeye atakuwa safe ruler kumsaidia aweze kuzeeka kwa amani, alimkabidhi kwa akina Jirongo na akina Ruto waweze kumsaidia katika mambo ya kampeni zake na nini. But Ruto, huyu rais ambaye anamaliza muda wake sasa, Uhuru Kenyatta, is a very good guy. Sio mtu wa kutaka kuumiza watu na nini. Na hata juzi kama mmemsikia Ruto akisema kwamba alitaka kumpiga makofi. The reason Uhuru Kenyatta aliumia sana akataka kuachana na kila kitu ni kwa sababu ya kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa IT wa IEBC wakati wa uchaguzi uliopita, anaitwa nafikiri ni Chris Msando. They killed him so that they can rig the system. Na nafikiri they did that behind Uhuru's back. Aliumia vibaya sana. He wanted to leave everything na kuondoka. Kama umesikia sauti iliyovuja ya Ruto akiwa anasema kwamba alitamani kumpiga makofi Uhuru Kenyatta. Now, ukiangalia Raila Amolo Odinga pamoja na akina Mzee Shikuku, akina Martin, nafikiri ni anaitwa Martin Shikuku, akina Kenneth Matiba, akina James Orengo na wengineo, wakati wanapigania democracy nchini Kenya, Ruto alikuwa anapinga vyama vingi. Baada ya kupatikana vyama vingi, wanapigania katiba mpya, Ruto alikuwa anapinga katiba mpya. Wakati wanapigania ugatuzi, Ruto alikuwa anapinga ugatuzi. Na kuna watu wanashabikia kufail kwa BBI. BBI lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna jamii yote ya Kenya itakayojisikia kwamba wamekuwa disenfranchised. Yaani uchaguzi ukiisha asiwe kwamba the winner get it all, kwamba kila mmoja awe involved, ajisikie kwamba ni part of the government, ili kusiwe na mapigano, kwa sababu kila mmoja anapokuwa kwenye government sana sana itakuwa discussion kwamba tufanye nini hapa, tufanye nini hapa. They will no Scramble for power. That was the aim ya kufanya BBI. Na watu wasioelewa wanafikiria kwamba ati mahakama ya Kenya iko very strong ndio maana BBI ilishindwa. No, Ruto is the deeply corrupt individual. Hii ameiba fedha in terms of billions and billions na iko kwenye records. Majaji wa Kenya ma corrupt sana na Ruto anawahonga. That's what he depended on. Hata mpaka sasa hivi nafikiri ana depend on them kunullify uchaguzi kama akishindwa. So he went and bribed the judges kuangusha BBI, but BBI ilikuwa haina lengo baya. BBI was the same thing like handshake. Ruto was ajili mambo yake ya kutaka kuja kuwa rais ili baadaye asije kuja kupata matatizo ya kesi yake ya ICC. Secondly, kama wewe ulikuwa unampinga Magufuli nchini Tanzania, well, how in the world unamshabikia Ruto? Ruto is in record bumping some people kama Jacob Juma, Yebei, Kipyegon Kenei ambaye alikuwa anajua siri ya mpango wao kuiba pesa kwa kutumia silaha, kununua silaha za jeshi na mpaka mtoto wake anaonekana huko kwenye picha kwenye nani, nafikiri ni Uturuki, pamoja na jamaa mmoja alikuwa waziri akafukuzwa anaitwa Echesa, wakamuua the guy who knew the secret. Kuna mtu kama akina Jacob Juma alikuwa anafahamu nafikiri ni Eurobond. Kuna mtu mwingine alitishiwa kabisa na alitoa kwenye record, governor wa nani nafikiri ni Machakos, Dr. Mutua. But unfortunately Dr. Mutua baada ya kusema hivyo, kwa hiyo zoezi la kumbump alikufanyika. And it is said even Uhuru mwenyewe binafsi several times some people were consulted to bump him. So nashindwa kuelewa watu walikuwa wanapinga Magufuli Tanzania wanawezaje kumshabikia Ruto? The same people then I can believe kesho akigombea Makonda na Mbowe watamshabikia Makonda au watamshabikia mtu kama Sabaya. Kwa hatuwezi kuwa tunafanya gharama kubwa kuleta system nzuri alafu tuchukulie kama ni ushabiki. You have to protect it with all you got. Kama kweli sisi tuna fight for democracy, tuna fight kwa mfumo mzuri, we cannot agree to embrace those who are fighting against those systems. Utamshabikiaje mtu ambaye from day one alikuwa anapinga? Hata kama yupo amejiunga baadaye ni kwa ajili ya interest zake kwamba afikishie malengo yake, na sio kwamba he was with you. He is an opportunistic. That's exactly what it is. Don't take my word for it. Nenda katafute rekodi ya William Ruto na rekodi ya Raila Odinga. But unfortunately Africans are extremely, extremely, extremely self-sabotagers, I can say. Wanafikiri kwamba vitu vya muhimu kama democracy, vitu vya muhimu kama human rights, vitu vya muhimu kama utawala wa sheria ni vitu vya kuvichezea kama ushabiki tu.
You have to protect it. Sasa unfortunately Kenyans almost they are playing with fire, pamoja na hiyo hatua walioifikia kwenye masuala ya teknolojia. Sio kwamba Tanzania hawawezi technology ya kuweza kuweka uchaguzi katika hali nzuri kama wanavyofanya Kenya. They can do it. I remember in miaka ya 97 I was already a programmer, nilikuwa nafundisha kompyuta, jifunza mambo ya Turbo Pascal, mambo ya Microsoft servers na stuff kama hizo ndio zilikuwa zimeingia. So we were already good in information technology in Tanzania tangu miaka ya 90 kama alivyosema brother Kasoma wakati alivyokuwa anachangia. So issue sio technology. Let me tell you what the issue is. Ni selfishness, kutokubali kusacrifice. Na mara nyingi selfishness hii imeanzia kwa watawala tangu Nyerere na wote waliomfuata. Ukitaka mabadiliko makubwa katika nchi, ndio maana nitangulia kwa kusema watu wa kushukuriwa kwa kuweka mabadiliko nchini Kenya na Zambia na kwingineko ni marais wale wa kwanza waliokubali mabadiliko hayo, hata kama ilikuwa ni gharama kwao. My friends, kuna mambo ambayo duniani yanaumiza wengine lakini ni beneficial kwa others. For instance, naweza kutoa mambo ya kawaida, mfano wa mambo ya kawaida, cancer. Ugonjwa wa cancer, cancer ya aina yoyote ile, wakati imekuwa introduced in human bodies, wana struggle kutafuta jinsi ya kuiponya. Baadaye wakiweza kugundua jinsi ya kufanya treatment, they prefer treatment than cure. Na they build an industry around it. Watajifunza madokta around it, watajenga hospitals za cancer, watajenga equipment za kuweza kudetect cancer, kutakuwa na manesi, kutakuwa na pharmaceuticals. Now, kama akitokea mtu leo akagundua vaccine ya kuondoa cancer ya damu, they will kill him, kwa sababu they will kill the entire industry kama wakikubali hiyo vaccine. Akitokea mtu leo akagundua jinsi ya kuweza kuweka kakifaa fulani kakutega umeme wa jua ambao utakuwa tofauti na solar panels ya kuweza kuenergize every house in the world, they will kill him. Akitokea mtu ambaye leo ana teknolojia ya kutumia maji kurun our vehicles and everything, they will kill him kwa sababu ya greed, kwa sababu ya kutokupenda sacrifice. Matatizo tunayoyaona sisi yanatutesa wanadamu, kwa wengine ni benefit. Matatizo tunayoyaona ya kutokuwepo na democracy Tanzania, matatizo ya corruption tunayoiona Tanzania, matatizo ya chaguzi zinakuwa za uovyo na za carnage tunayoyaona, kwa wengine ni faida. Na unfortunately wale wanaoona ni faida ndio wameshika makali, ndio wanaoweza kuzuia mabadiliko yasitokee au yatokee. The only time anaweza akatokea ni pale ambapo yule aliyeko pale juu kabisa akawa ni mtu wa kujitoa mhanga, kujitoa sacrifice, ku embrace the change. Unless that happens, mabadiliko duniani ni magumu sana, magumu, magumu sana, unless wale walioko chini wanaotaka mabadiliko hayo watumie nguvu. Kwa mazungumzo peke yake, it will never happen. Nimemaliza ndugu zangu.
Asante sana ndugu yangu kakaangu wa Marandu kwa uchambuzi mzuri uliotoa kwa details njema kabisa nzuri ambazo zimegusa engo nyingi. Ni pale pale na mimi umekuja kwenye conclusion ambayo Nimekuwa muda wote nikisema na nikihubiri ni kwamba hawa watu hakuna mabadiliko ambayo wanaweza wakatupa kwa njia ya kukaa mezani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeongea vitu vizito sana ndugu yangu Marandu, umeongea vitu vizito ambavyo kwa kweli kama taifa lazima tujitafakari kama mazungumzo ni sio solution ambayo ya sasa hivi inaweza ikatuvusha. Ni kwa kweli tunahitaji njia mbadala. Ngoja tuendelee kuwasikiliza wachangiaji walioko katika pano. Mimi nita reserve mimi maoni yangu niwasikilize kwanza. Leo natoa nafasi kusikiliza michango ya Watanzania. Namuona kaka Kasoma ana blink mic, labda ana swali la kumuuliza kaka Marandu. Karibu Kasoma, mic ni yako.
Asante brother Baba Mary. Brother Marandu, nashukuru kwanza kwa mchango wako ambao uko very detailed na unagusa maeneo mengi sana ya kihistoria na vitu kama hivyo, lakini katika maelezo yako umezungumza habari ya willingness ambayo ilianzia kwa viongozi wa juu kabisa, high office kwenye nchi. Ukachukua mfano wa Kenya yenyewe wakati wa Moi na pia Zambia. Sasa kwa kesi yetu Tanzania, Nyerere hudhani kwamba pamoja na mapungufu yake mengine, pamoja na pressure za kimataifa kwamba lazima tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, kwani kwamba aliembrace hilo, na mimi nitaka kujua kwamba where something went wrong, kwa maana kwamba kutokea pale ambapo alisema bwana, pamoja kwamba tunafanya kura ya maoni, kuchukua maoni ya wananchi, na anasema bwana 80% hawataki mfumo wa vyama vingi vya siasa, lakini 20% ndio wanaoonyesha kwamba bwana lazima tuende kwenye mfumo wa vyama vingi. Na yete akashinikiza kwamba bwana, no, we have to go for this. What went wrong? Kwa maana kwamba Kenya wameweza kuembrace hilo pamoja na forces zingine ambazo zimejitokeza.
Naweza kabla sijalisahau,
Yes, nashukuru.
ngoja nikwambie kitu kilichomfanya Nyerere akubali mabadiliko. Sijui kama unaweza kusema maana ili tusiingiliane, I mean kusiwe na interference.
Yeah. Ngoja niseme sema, sorry brother.
Okay. Nyerere kitu kilichomfanya akubali mabadiliko, sababu kubwa hasa, Nyerere was a very good person in one thing. Nyerere kitu kimoja kikubwa kuliko vyote, Nyerere alitaka kujenga nchi yenye prestige. That's number one. Nyerere alikuwa sio mtu mwizi wala mwenye tamaa ya kujitajirisha. That's number two. Apart from nyingine, kama kuna sifa nyingine zingine anazozijua zilizokuwepo ni personal, labda zake personal na family sizijui, lakini Nyerere alikuwa ni dikteta mbaya sana, rekodi zipo. Nyerere alikuwa ni mtu mwenye hila sana, rekodi zipo. Nyerere alikuwa ni mwongo sana, rekodi zipo. Sasa kitu kilichomfanya Nyerere, kwanza, kitu cha kwanza kilichomfanya aamue kuondoka kwenye madaraka sio kwa sababu alikuwa anataka kuondoka, ni kwa sababu Nyerere alishaona kwamba amefail. Lakini Nyerere alikuwa wakati akiwa kijana mdogo, mimi nimesoma kitabu cha Hitler cha Mein Kampf, ingawa baadaye nilifika katikati nikaacha kwa sababu ambazo siwezi kuzieleza hapa. Hitler was like a devil, he will convince you to be evil. Now Nyerere alikuwa ni mtu anayemhusudisha sana Hitler kwenye filosofi zake. Kama mmeshawahi kumsikia Nyerere alikuwa anasema nikigeuka nyuma nitageuka jiwe. Hiyo sio filosofi ya Nyerere, ilikuwa ni filosofi ya Hitler, na nimeisoma kwenye kitabu cha Hitler cha Mein Kampf, My Struggle.
Hitler alikuwa anasema ukiwa kiongozi alafu ukawaambia watu twende huku, ukafika far away ukajikuta umekosea, hutakiwi uwaambie tugeuke twende kule niliwakosesha. You need to step down, utafute successor mwingine awapeleke kule direction nyingine unayotaka, kwa sababu hao watu ukiwaambia nilikokuwa naenda huku ni wrong, twendeni upande mwingine, kwanza wakikufuata watakuwa ni watu hatari sana, ni wajinga na ni wajinga sana, na pengine huko upande mwingine wanakoenda ni guarantee hamtafanikiwa, kwa sababu if those people wanaweza kuyumbishwa na wewe, then hawatakuwa watu ambao wataweza kuachieve anything. So Nyerere alikuwa ameshaona kwamba jamaa na kujitegemea vimeshindwa kulingana na kuanguka kwa Soviet Union na trend ya dunia, akaamua amwachie Mwinyi na kwa instruction kwamba alete soko huria. That's one of the changes Nyerere aliyo embrace, sio kwa kutaka, kwa sababu alilazimishwa na mazingira ya dunia. Kingine Nyerere alicho embrace sio kwa kutaka, kwa kulazimishwa na mazingira ya dunia tena ya kutisha, ni revolutions iliyofanyika Indonesia kwa Suharto na ambayo ni mbaya kuliko zote iliyofanyika Romania kwa Nicolae Ceausescu. Hiyo ya Nicolae Ceausescu iliwatisha vibaya sana madikteta wote au wale watu waliokuwa na mlengo wa kidikteta, ikiwemo hata Mobutu mwenyewe alianza kubadilika. Mobutu mwenyewe aliamua kuacha rais wa Zaire akajifanya kwamba ni leader. Alikuwa anataka kuanza kuleta changes, akaruhusu hata vyama vingi Mobutu. I'll tell you why. Nicolae Ceausescu alikuwa na nguvu ya kutumia dola kusuppress watu, kusuppress dissident voice kuliko mtu yote dunia hii. Lakini kilichotokea ni kwamba wale waliomgeuka Nicolae Ceausescu walimfanyia kitu ambacho hakuna nguvu ya dunia hii inaweza kuzuia. This is what they do. Nicolae Ceausescu alifanya mauaji Timisoara. Alipofanya yale mauaji Timisoara, watu waliokasirishwa, siku moja akafanya rally eti kama hizi wanazofanya CCM, eti ili waonekane bado kuna watu wanaomsupport. Sasa wale waliokuwa wanampinga wakaamua kwenda kwenye rally yake waliokuwa wamefanya kizandiki ili kumuunga yeye mkono. And not only that, when they went there kwa kivivi, walikuwepo wanajeshi, walikuwepo maaskari, walikuwepo watu wa kila namna waliokuwa wanampinga, and they had guns. Sasa akiwa katikati ya kutoa speech, akijua anawatolea speech watu wake, wakaanza riot, na wengine walikuwa wamevaa hata uniform za vijana, za security wake na vijana wake, kama vile Tanzania tuseme watu waamue kugeuka dikteta yote Tanzania, wavae mavazi ya CCM waende mahali ambapo wanafanya rally. Tell me what will you do? Huko uwanja wa Taifa, 3/3 au half ya watu uliokuwa unawadhania ni CCM, kumbe sio CCM, wananchi wameamua kuja kukinukisha. What will you do? Iliwatisha sana watawala wa dunia. Na pale pale Ceausescu akataka kukimbia, wakamkamata, wakamexecute the next day. So hiyo iliwatisha sana kina Nyerere. Hapo ndipo walipoanzia kutaka mabadiliko, na kama ukifuatilia kauli za Nyerere alisema Watanzania wanataka mabadiliko, msiwaleta wataleta kwa nguvu. Lakini walikaa kwa siri, wakapanga kwamba wafanye kwa hila. Mabadiliko walioyaleta hawakuwa wameyaleta kwa kuyataka, maana Nyerere angetaka wangeweza kubadilisha katiba iendane na mfumo wa vyama vingi na wangeweza. They didn't want that. Walikuwa wanataka kuleta mabadiliko ya kuihadaa dunia na kuwapacify wananchi.
Because if they really wanted kuleta mabadiliko ya kueleweka, they could. Mbona Zambia waliweza? Nyerere hakuwa na nia nzuri katika kuleta haya mabadiliko, alikuwa na nia ya kujiprotect kwa sababu alikuwa na akili, alikuwa anaona mbali, alikuwa anasema siku moja tutakuja kuuawa sisi. If you remember that, ndio alichokuwa na waone siku zote. Aliwaambia bora mkubali wakiwa wako 20% kuliko mngoje wawe zaidi alafu watake kwa nguvu. So what led him to that change ya 1992, it was fear. Sio kwamba alikuwa anataka. Kwa hiyo kilichoenda wrong ndugu zangu ni kwamba my brother, ni kwamba Nyerere sio kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa kweli kila kitu anachokifanya yuko genuine. Alikuwa ana sababu zake nyuma ya pazia. Yes, like for instance, vita vya Kagera. We are patriots, tunapenda Tanzania na kila kitu, lakini ukweli usemwe. Do you think vita vya Kagera vilifanywa kwa sababu Idi Amin aliamua kuichokoza Tanzania? No. Idi Amin alivyopindua Obote, Obote kakimbilia Tanzania. Nyerere akawa anatumia attempt nyingi sana za kusaidia kina Museveni kwenda Uganda kwenda kutaka kumwangusha Idi Amin. Mara ya kwanza ile mwanzoni mwanzoni tu Idi Amin akawapiga akawashinda. And then they did another attempt. Idi Amin akaona the best way is ni kwenda kuichukua kuiannex Kagera. That was the reason, but Nyerere will never tell you that. Most of the Tanzanian government will not tell you that. Na kama unaweza kuangalia, hakuna mtu yoyote aliyeunga Tanzania mkono ukiacha Uingereza ambako walikuwa wameshamchukia Idi Amin, ukiacha Israeli na wengineo, hakuna mtu yoyote katika Afrika waliomuunga mkono akina Bembela akina nani, wote walikuwa wanampinga nani Nyerere kwa kuivamia Uganda, kwa sababu they knew the truth. Nyerere alimchokoza Idi Amin. Nyerere ndiye aliyekuwa mchokozi, but alafu secondly, Nyerere alikuwa ni dikteta ambaye pia na kwenye mikono yake kuna damu. Kasim Hanga ameuawa kwa Nyerere kumbando kumpeleka nani Zanzibar kwenda kuuawa na Karume, wakaenda kumtupa baharini and so many others. Hata nani mwenyewe Kambona mwenyewe alikuwa anataka kuuawa, so he ran away. Hata Abraham Babu naye anataka kuuawa, so he ran away. So Nyerere alikuwa mwisho wake, wema wake ni kwamba alikuwa sio mwizi, sio corrupt, sio mtu ambaye alikuwa anapenda kujilimbikizia mali. Lakini apart from that, Nyerere alikuwa ameweka watu vizuizini bila hata kesi. Alikuwa anakusafirisha mpaka, hata kakaangu mwenyewe alishakusafirishwa mpaka nyumbani kijijini, na hakuna kutoka huko mpaka siku atakaposema when. Tunte Mekesanga na wengine wengi, so many people walikuwa wanawapeleka mpaka kijijini, unafikishwa pale kijijini, unakabidhiwa kwa balozi wa nyumba kumi na unaambiwa hakuna kutoka hapo, hutakaa ukanyage Dar es Salaam mpaka nitakapoamua mimi. That's how Nyerere was. Kwa hiyo tusipende kupotoshwa kwa ajili ya Nyerere. He was not that such a good person either.
Yeah, Marandu, Baba Mary samani.
Nina swali kama nitaruhusiwa kuuliza.
Subiri kwanza Laiza, subiri Laiza, kuna kitu nataka niweke sawa. Vyote vinavyoongelewa ni vizuri na ni mafunzo mazuri sana, lakini naomba vingi tutakavyokuwa tunaongea basi tujaribu kuvitaini na Kenya Decides 2022 na Watanzania tunajifunza nini. Tumeona masaa zaidi ya 24 yaliyopita tokea uchaguzi wa Kenya umeanza. Tumeona namna ambavyo process ya uchaguzi imeenda, namna ambavyo maseneta, magavana walivyo go through process yote ya uchaguzi. Hakuna mtu ambaye amekuwa disqualified, hakuna mgombea aliyewekewa pingamizi, hatujasikia mgombea amepita bila kupingwa. Tumeona namna ambavyo hizi form 34A, B and C zinavyokuwa transferred mpaka kwenda maeneo ya tallying. Tumeona ambavyo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kenya ametoka hadharani na kusema vyombo vya habari vyote vina uhuru wa kutalini matokeo na kuyatangaza matokeo kwenye vyombo vyao vya habari. Na sasa hivi as we go, kuna matokeo yanatoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Hakuna polisi yoyote au usalama wa taifa yoyote wa Kenya ulienda kuarrest mtu yoyote kwa sababu ya kutangaza matokeo au kupublish matokeo, kwa sababu ni public knowledge.
Sasa Watanzania tunajifunza nini? Naomba michango yetu ijikite hapo. Kuna swali nitaka nimuulize Blaza Marandu, lakini nafikiri nikimuuliza naweza nikawa natoka nje ya mjadala, kwa sababu kwenye maongezi yake mengi sana, maongezi yake maeneo mengi amewachambua sana wagombea wawili, kitu ambacho sasa mimi nakubaliana naye. Raila Odinga amekuwa so persistence, ana perseverance kwenye game na ameplay key role kwenye siasa na demokrasia ya Kenya. At the same time amemuongelea Ruto in a negative way, kitu ambacho mimi Ruto simjui in detail, lakini naona ni kama mtu ambaye ametoka from nothing come always up, all way up, na amepigana na dynasty, amepigana na watu ambao wenye mizizi. To me, Ruto anaweza kana makando kando, lakini the only question I have kwa Marandu, baada ya kuongelea kuhusu Uhuru akasema Uhuru amemuona Ruto afai. My question is, Uhuru alivyogombea temu ya kwanza na temu ya pili, kama Ruto alikuwa mbaya kiasi hicho na alikuwa hana maadili, kwa nini alimtumia kama vice president? Ina maana alikuwa anamtumia kwa sababu aliona kuna potential ndani ya Ruto. Sasa wakiwa madarakani, something went wrong. You and I hatujui. Kama kuna kitu naomba nimalize Marandu, nilikuacha umalize.
Libe. Okay.
Kuna kitu kimeenda wrong kati yao, na kama kimeenda wrong wote wameenda tofauti. Na mimi actually kitendo cha Uhuru kutomfanyia kampeni vice president wake, I think is a very positive kwenye politics za Kenya, na ni mfano wa kuiga kwamba sio kwa sababu tupo chama kimoja sehemu moja tunaweza tukapigiana debe au kama sikubaliani na wewe sikubaliani na wewe. Kwa mimi swali langu kwako Marandu, kama Ruto ni mbaya tokea miaka 92 95 ambao unasema alikuwa ni kama Sabaya anapiga watu mawe nini, na mwaka 92 au 90 Ruto alikuwa na miaka kama 24 nafikiri au 20. He was young, labda alikuwa ni college au high school kid. Kwa hiyo I don't know kitu gani ambacho Ruto amekifanya, mimi naona za kijua. Alafu umeongelea swala la pesa, Marandu, napata tabu sana kukubaliana. Okay, all in all nakupa nafasi ya kulibata, Baba Meli ataendelea, lakini naomba mengi tutakayokuwa tunaongea basi yajitai kwenye Kenya Decides 2022, wa Tanzania tunajifunza nini? Karibu Marandu, kwa sababu nimetaja hoja zako.
Na naomba niunganishe hii swali alafu ajibu yote kwa pamoja. Naomba niunganishe swali alafu ajibu yote kwa pamoja.
Karibu Blazer, karibu Blazer. Na alafu naomba Baba Meli utaendelea. Karibu Blazer.
Mimi
Asante sana. Ray, sekunde kadhaa hapo ongezea juu alafu tuendelee na mjadala.
sawa sawa. Mimi nilimsikia nani kaka Marandu akisema kwamba Nyerere alichokoza Idi Amin, yaani alichokoza Uganda. Na kwenye historia tuliposoma wote kwamba Uganda alichokoza, alitaka kuchukua Kagera. Mimi nilitaka tu kufahamu kwamba Nyerere alichokozaje. Asante.
Karibu Marandu kwa quick respond.
Mimi ngoja nifanye haraka ili tufuate mwongozo wa Libe kudiscuss kwamba tunajifunza nini kuhusu Kenya. La kwanza kabisa kuhusu Ruto, issue yake iko ni public record. Alafu kitendo cha Uhuru Kenyatta kufikia mpaka point ya kutokutaka kumsupport tena, Ruto ameonyesha utovu wa nidhamu kwake na kumdharau vibaya sana tangu 2016. Lakini unajua wakati mwingine mambo mengine wanaweka national secret kwa sababu kuna mambo ambayo mkianza kuyaleta hadharani mtashindwa hata kusimamia nchi. It's just like Nyerere alijua mtu alijua walimuaje Sokoine, but Nyerere didn't come up in public na akazungumzia Sokoine ameuawa nini. But ukisoma FBI, I mean, CIA records, you will see mambo ambayo yalitokea Tanzania, Congo na kwingine koko huko, mpaka majina wanatajwa watu waliokuwa wanahusika kwenye mambo kama hayo. Anyway, I'm not gonna go far. Kuhusu kwamba Nyerere alichokosaje Idi Amin, it is in the record kwamba alikuwa anataka kunani kumrudisha nani rafiki yake Obote, alikuwa amekimbilia Tanzania wakati alipopinduliwa. But mambo haya mengi nayo yasema sio kwamba yako ni secret, they are public record. Kuhusu kitu kingine namalizia, kuhusu kitu kingine kwamba Libe haamini kwamba Ruto alikuwa mbaya kiasi hicho. Read kwamba Ruto alianzia wapi. Ruto hajaanzia from nowhere kama watu wanavyofikiri. Ruto alikuwa na jamaa moja anaitwa Jirongo. Wao ndio walikuwa right hand men wa wakati nani Moi anagombea kwa mara ya mwisho 1992, na walikuwa wanatumika, yani they were printing money literally. Mpaka hata huyo mtu ambaye anaitwa Jirongo alisababisha noti ya 500 Kenya ikaitwa Jirongo. And Ruto is not just a regular guy like kama wanavyotaka kumportray. It's not that case. Lakini the reason Uhuru alikuwa amekuwa naye ni kwa sababu Uhuru alikuwa nobody. Alikuwa tu ni mtoto wa Mzee Kenyatta, rais wa kwanza wa Kenya, na Moi akaamua kumtumia Uhuru kurun for presidency. Kwa hiyo alimpa watu wa kumsaidia. He gave them akina Ruto. Ruto alikuwa sio mtoto kiasi hicho, alikuwa ameshamaliza university by that time, alikuwa tayari kuwa kwenye politics kama vijana wa Nyayo by that time. But anyway, it's public record. Ukitaka kujua Ruto ikoje, fuatilia. Ruto have killed so many people. Na kama mtu huwezi kumshabikia Magufuli kwa kumuua Ben Saanane na kina nane akutaka kumpiga Tundu Lissu mawe, wewe umshabikie Ruto ambaye amechomewa watu kanisani ya Kiambu, ameua kina Jacob Juma, ameua kina Yebei, Kipyegon Kenei. Ruto is not that kind of ordinary guy watu wanaopenda kumuonea huruma na kumnani. Ruto kwanza angalia jinsi alivyokuwa disrespectful kwa president all these years. Anyway, mimi siende mbali sana, but if you want to learn more, fuatilia. It is in the public domain.
Okay, Marandu, mimi Mame.
Asante, asante, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana kaka yangu, ndugu yangu Tobias Marandu. Asante sana na nashukuru kwa mchango wako mzito, na kwamba ndugu yangu Marandu usitoke katika pano. Mchango wako ni mkubwa na una idea kubwa sana na una mawazo mengi sana. Mimi sio mwanasiasa, mimi ni mwanaharakati, lakini napenda sana kusikia mawazo ya watu wenye upeo mkubwa wa kisiasa. Nataka ni refresh room kidogo hapa. Hiki ni chumba cha Sauti ya Watanzania na hii mada iliyopo leo baoni ni Kenya Decides 2022. Watanzania tunajifunza nini hasa kutokana na uchaguzi wa Kenya wa 2022? Mambo ni moto kweli Kenya. Kenya imekuwa ni nchi ambayo sasa hivi mimi kwa upande wangu naweza kusema ni kinara cha demokrasia katika upande wetu wa bara la Afrika, especially upande wa East Africa, Afrika Mashariki. Kwa pamoja basi, mimi nisingependa kuongea mengi sana. Naona panel hapa imejaa watu wengi. Kwa upendeleo kabisa kama moderator, sasa hivi namuona yuko kiongozi wangu hapa, mbunge huyo, mbunge kabisa halali wa jimbo la Arusha mjini, Mheshimiwa Godbless Lema. Kwa heshima na taadhima, kama moderator hapa katika hiki chumba cha Sauti ya Watanzania, Mheshimiwa Lema, nini mtazamo wako kuhusiana na uchaguzi wa Kenya 2022 na Tanzania ni nini tunajifunza? Karibu sana, mchango wako ni mzuri kwa sababu wewe ni mkongwe katika masuala haya ya siasa. Karibu Mheshimiwa Lema, mic ni yako.